I did a video, and a 10 minutes video reacting to Brown Skin's situation, na nikarushiwa mawe sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
The same thing has happened to me, unaona?
Yeah. That's why nakuuliza, because you've been in a toxic relationship.
And I've also done the same thing.
Yeah.
Like mi nilikuwa nachukua poison na in the presence of mama hapo na akiniangalia, unaona? She did nothing.
Unakunywa?
Yes, if it was not for ShugaBoy, my friend wa Radio Maisha, we were neighbors, alinipea maziwa hapo, akanivunima first aid nini nini, na nikarudi form.
Yeah. 'Cause maziwa, apparently maziwa si poa, apparently maji si poa. Inafaa kuwa ni inaitwa something charcoal. Inaitwa what charcoal? Carbonated charcoal.
Kale ka, yeah.
I don't know, it's whatever charcoal. Researcher wetu ametoka nje, so hatujui.
Maybe wasena watch wanaweza try huko wachape ka poison alafu wajaribu nako kachako.
Yeah.
So
Lakini this is what I'm trying to nini understand. Nyufikaje hizo levels? 'Cause mi levels zangu zinakuwaga like my life is important. Najua my life. So unafikaje level mpaka una feel ukunywe poison mbele ya dem? Hii yako ili happenaje?
Nilikuwa nataka tu yani kumpunish tu. Mi niishie zangu, ya baki tu na hizo ma responsibility anadhani na.
You, by your time kuna watu wangapi?
Walikuwa watatu. Walikuwa tu, I think mtoi wa mwisho na
Ah, ah.
no, the last two hawakuwa. The last two hawakuwa.
So you had 5 kids already.
Yeah. The last two are not there.
Yeah.
So unaangalia hii situation, unapanga, huu mgala appreciate efforts nina make na hizi vitu zote, kwenda klabu usiku, nini nini, kurombosea walevi ndo do itoke, una get?
Najua. Yeah.
So nikaamua tu, we unadhani nataka nikuachie na hizi responsibilities, we ujitafutie job, we ule hawa watoi kisolo, unaona, uishi tu maisha yako.
Yeah. Okay, so what to go back to your reaction video. So what did you have on your reaction video?
What I said is, if that woman wanted to commit suicide, she'll still commit suicide even in the absence of Brown.
Yeah. Of him. Yes.
Unaona? Bro, Brown, by the time I record, he had tried to stop it. It's not, you cannot just wake one morning and say, "I want to take poison."
Yeah.
Now, with that situation, there were other situations like that one.
Yeah.
Like ile wamevurutana, usiku, nini, nini, but this one now, it was like, you take it. Unaona? Then pia kuna dizo unapimanga mtu, mtu ni wa kuchezea. Kuna wale mse atakuthreaten anajinyonga na ajinyongi. Anakunywa sumu na akunywi, though ashainunua. Ni ile tu kukuingiza maji. Then utashangaa na ikunywa. Like leo naye ni different.
Yeah.
That was like the situation. Unaona? And Brown, him recording now was like amuonyeshe zile attempts zenye ana make, but it turned out to be serious, because I think he was even trying to like to reverse the nini, the reaction ya nini, ya the poison.
Yeah.
There was some efforts made, like apewe maziwa, nini nini, vitu mob.
Yeah. 'Cause mi nilikuwa na like a very different nini of it.
Unaona?
That's why nimefurahia sana you have a different view of it. Because my view was, first of all, the recording and the fact that he shared it with his other lover. That's where I had a problem with. Because if you're sharing it with your other lover, that this is how my woman died. Now you watch.
That was hiyo ni, that's the only part of the whole stuff that mimi si agree nayo, though I got to know that alishare na lover wake. It's been a question to me, who did he share with mwenye alileak out, unaona? Recording, it wasn't like that bad, 'cause you need, ungeambiwa wewe ndo umemuua, umemwekea sumu, but you needed some evidence.
Yeah.
But him sharing now was the bad thing, because you can't there's hakuna siri ya wase wawili.
Yeah. Yeah.
100 years later they will release it, unaona? So maybe Brown walifall out na the lover that he had already shared it with, na akaamua kuiachilia kumexpose, unaona?
Yeah.
Him recording to me is not bad, but him sharing it with the wrong person, angeshare na DCI.
Yeah. Ah, 'cause mimi sasa mi niliangalia from hizi points, eh? Number one, Him recording. I had a problem with that because if you know this person is suicidal, tuna need ku treat mental health as a very important issue and a very serious issue. Someone threatening they're going to kill themselves, it's not a normal thing. I've been on earth, najua, long enough kujua, like in my over 40 years on earth, sijaisema na nitajiua. Like I've been angry at so many people, but not even once nishaisema nitajiua. Na another thing pia sijaisema nitakuua. I've never told someone I'm going to kill them. So musemaga threats of death, whether to yourself or another person, is not normal. So if a woman keeps making those threats, you need to take them seriously. So hiyo alafu nikam nisikie, nikakam niko na post zake zile after dem adedi ko, "You are the apple of my eye," all that bullshit. Maybe that's not the word that he used, but "Oh, I'm going to miss you, I loved you," yeah, and he was there.
But he was there.
To me that's some psychopathic shit. Like you could have stopped this. Why? That's why mi kwa shida yangu omse namuogopa. I'd never share a drink with him. I'd never want to be around him because I feel like he's states wanaitanga psychopath, najua. Like mse anaweza ona mtu amededi alafu aende achape hiyo post. Hiyo post aliandika nilifanya nikamuogopa, because through your post aungejua he was in the room when this was happening without that video leaking. Yeah. No.
Yeah, but iko sawa, kila mtu unajua na mtazamo wake. Kila mtu ana mtazamo wake. Mimi niliangalia in an angle that I've been there.
Yeah.
Yeah.
But I hope uliacha hiyo ujinga, buda. Siwai try kujiua juu ya dem. Like mademu ni wengi, buda, hata kustress aje, ai.
No, you know, one thing you should know is mimi, I think I was just doing it hata for like fun, but ni ile tu yani I'm never suicidal. I love life, manzi. I love life.
So ulikunywa nini?
I love his response. Ni ile tu nilitoboa na nikaeka kiasi, but maji ilikuwa mingi sana.
But it was real poison.
Yeah, it was real rat and rat.
Buda jo, uko serious jo. Mi hata karibu na rat and rat, mi the only time nishaijaribu kujiua ni raw sex. Na hiyo iko immediately kwa like in 5 years I might die, but right now that's the closest to suicide nishakam ni hiyo kujaribu kujinini.
Acha niipige.
Oh.
Kujimaliza na
But sasa hiyo nini, you've never attempted that again? Because you know shida ya amount of poison is you might think you need 5 ml to kill you, then ukamwambiwa, ah, kuna watu wengine iliwaga ni 1 ml, especially maybe watu walalagi.
No.
Unaona? You see the risk?
Yeah, I see it.
Yeah, like you can never do something like it's safe because watu wengine wameifanya.
But I've never been even close to being like I wanna kill myself. Yeah, sijawahi. Hata kama ni overspeeding. Uko tu rada tu ya kila kitu yenye ina happen tu.
Yeah. So udem hii time ulichukua hii rat and rat, ukaiweka kwa, uliweka kwa glass na maji.
Yeah, kwa glass, kwa tumbler.
All this time she's watching, she does nothing.
Yeah, she was watching. Yeah, she was watching.
Even when you decided to take milk, she didn't help.
She was not even, she was a distance far, like I say, like 50 meters, something like that, watching. Yeah, alikuwa tu ka distance tu fulani tu ana watch, anacheki ya kunaenda hivi na vile. Yeah.
Hajaribu kukustop, "Oh, please stop"?
No. She didn't give up.
Lakini usu mulipigana naye?
The same one, the same.
Yes? Au akuwa anataka uishi?
Ni same, ni yeye tu by the way, on a serious note, ni yeye bado.
And how long ago was this?
This was in 2017, 20, 20, 2017.
No dem alikuwa na some bomb pussy basi jo, 'cause hiyo time yote umekaa na yeye mpaka up to this year.
Yeah, 2017.
So after hii bullshit yote, another 6 years na yeye.
You know, most of the time mi hukuwaga nina blame tu watoi tu, watoi tu ndo. I have these principles in my life that niliput. I don't want my kids to be raised differently, like sijui mother ako wapi, buda ako wapi. I can't take alcohol, I can't smoke, I can't, yani niko na principles kama mia za vitu siwezi do. So mi hujaribu zi ni hard sana. Kuna fika mahali niko close, like niko almost close to kuzibreak. Unaona? So kuna zile Principles tu fulani umeset we mwenyewe unaona I don't wanna do this. Yeah. So hizo ndo vitu zilikuwa zinafanya naumia.
Oh, but saizi ushatoka kwa hiyo mental space.
Ah, sahii unaona niko sahii siwezi sema niko pabaya vile.
Yeah.
Yeah. Siko pabaya.
'Cause kuna hiyo nini ile wa ni
Siko pabaya vile ati naweza sema ati hii imenifunga, hii imefanya nini. Tuko freelance, tuna focus na life.
Yeah, tuna grind kabisa. Yeah.
Tuna focus more on kusaka do na kuenjoy hizo do in the best way possible.
Yeah.
Like watoi wakae fresh nini nini.